Shukuru Mungu. Ndio, habari za majukumu?
Ah, ni safi kabisa.
Ndio, kumekucha.
Bwana, huu mguu ulikuwa wa kwako.
Ndio.
Nimetoka kwangu, nilikuwa nakufuata wewe. Kuna taarifa imekuja jana. Aisee, iliniumiza sana. Ilinitonesha, sikulala usiku. Nimeumia. Aisee, bwana Mwamba, wewe ni mtu wa ajabu. Wewe ni wa kufanya vitu vya ajabu kama vile.
Vitu gani mwenyekiti tena?
Ah, mpaka nikajiuliza hivi ni wewe au mtu mwingine? Wewe ni kukaa chini na kuweka tume ya kumdhulumu yule binti mali zake. Yule mtoto wa kaka yako Kidela unataka kumdhulumu mali zake. Wewe Mwamba, wapi ndani kabisa, yule mwanamke ana haki ya kulisi. Tafuta mali zako wewe, acha akipata kwa kijizijizi wewe.
Mwanamke mwenyekiti, mwanamke mwenyekiti ana haki gani wewe?
Unaleta ujanja ujanja, unaleta ujanja, utaperi taperi, wizi wizi. Sura yako kama kwa mali za watu. Hakuna wewe nakufunga.
Hapana. Mimi sikumdhulumu Kidela. Kidela baba yake amejenga kwenye ardhi ya baba yangu. Kidela katoka shule na elimu zake kaja pale kwao. Kajenga jenga pale, kaweka sungura, kaweka kuku, kaweka siri. Mimi sikumdhulumu Kidela.
Wewe unaona unavyojing'ata hivyo. Mwamba, hapo unaongea uongo. Tena kuja nikwambie kitu. Mimi nimekusikiliza tu unapokuwa unajing'ata ng'ata. Wewe Mwamba, sikia, tafuta mali zako. Acha kushikilia shikilia mali za watu. Wewe mtu mzima bana. Wewe unakati mali ya wewe, sikia wewe Mwamba, mimi nitakufunga.
Hapana mwenyekiti. Nikwambie kitu kimoja. Mimi sina shida ya kumdhulumu Kidela. Kidela ni mtoto wa kike tu mwenyekiti. Kidela leo na kesho anaolewa. Anakwenda kwa mume wake. Baba yake Kidela hakubahatika kuwa na mtoto wa kiume. Ni mimi Mwamba ndio na mtoto wa kiume. Sasa Kidela utakapomwachia zile mali, ina maana atakaye kuja kulisi ni mwanaume atakayeenda kuishi naye. Mtoto wa kike ni wa kuolewa tu mwenyekiti.
Mimi nakwambia nitasaini. Nina saini wewe nakufunga. Mimi niko kwa Kidela, sitaki wizi. Kajizijizi. Nakwambia kabisa.
Mwenyekiti.
Mwamba, angalia.
Mwenyekiti, kumlazi. Kumlazi. Mwenyekiti, taratibu. Hapana.
Anakufunga. Wewe unaleta mambo ya ajabu bana hapa. Hiyo. Hela hii.
Shikamoo. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Wewe mkwenda huko basi nawe acha umbea. Mwenye wewe.
Mwenyekiti naye.
Hela hii. Bwana Mwamba.
Mimi ndio Mwamba.
Yaani Mwamba una haki. Wewe una haki. Tena una haki ya kuchukua mali. Mtoto akikatolewa bwana. Mimi niko pamoja na wewe.
Mkono.
Niko pamoja na wewe. Mwanamke wapi na wapi na kurisi.
Si ndio nashangaa mwenyekiti bwana.
Yaani hapa tunakusanyisha chanya na chanya.
Sawa.
Afu inalipuka bomu la nyuklia. Wewe sikia, pesa yenyewe imemsaliti Yesu. Mimi ni nani?
Naitwa pesa hiyo.
Ah, wewe Yuda kamwacha Yesu.
Hapo sasa.
Mimi nani? Ah, mimi niko pamoja na wewe. Yaani tuko pamoja kabisa. Mimi ni nani jamani? Ah, kwenye hela. Hata nisamehe Kidela.
Mimi ndio Mr. Mwamba.
Ah, wewe mimi hata nisamehe kwa kweli.
Mimi nakwambia mwenyekiti, hicho nilichokupa ni kidogo. Baadaye nitakupa kitita. Maana nikisema nikupe shamba nitaonekana nimetoa rushwa. Ndivyo.
Mwamba! Unajua Mwamba, wewe una haki. Mimi niko pamoja na wewe.